Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Mimi natakiwa niendeshe gari nzuri. Mimi natakiwa nilale sehemu nzuri. Sinamtumikia Mungu, kwa nini namtumikia shetani? Mbona shetani anawapa watu wake vitu? Kwa nini Mungu asitupe sisi vitu vizuri?
Bana, ni wakati mwingine tena, ni wakati tulivu kabisa na kukutanisha na mtumishi wa Mungu Prophet IPM, unaweza kumuita hivyo. Huduma yake ni kubwa sana, ndio kitu ambacho kimetufanya tuje tuzungumze naye hapa nyumbani kwake. Kwa tuko naye hapa, naamini kwamba utainuka kiroho zaidi na haya ambayo tutakuja kuyazungumza hapa. Prophet, habari yako?
Salama kabisa.
Nimekutambulisha, lakini ningependa ujitambulishe wewe zaidi.
Umenitambulisha vizuri. Mimi ni Prophet IPM, mtumishi wa Mungu wa huduma ya Embassy of God for All Nations, iko Dar es Salaam, Tegeta Mbuyuni. Tunafanya pamoja na mke wangu anaitwa Prophetess Lilian na watumishi wa Mungu wengine ambao tuko nao pale. So tunafanya kazi nzuri na inaonekana kwa jamii. Yeah.
Hebu tuanzie kwanza kwa hili hapa. Saizi huduma ya kutangaza neno la Mungu, unaioneje mwitikio wake kwa jamii, namna inavyofika?
Uitikio ni mkubwa, lakini kuna changamoto nyingi sana. Kwa sababu ya tumekuwa wengi, alafu walio wachache ni wachache. Walio wachache ni wachache. Kwa hiyo tuna watu wanakuwa na watu wanampenda Mungu, watu wanamhitaji sana Mungu, watu wanamtafuta sana Mungu, lakini hawajui wamtafute wapi. Hawajui sehemu sahihi ambazo wanaweza wakampata Mungu katika uhalisia au katika yale ambao wanatamani katika mioyo yao kwenda kuyashusha, yani mizigo alionayo kwenda kuishusha mbele za Mungu, sababu Mungu yupo lakini ana watumishi wake. Na huwezi kujidanganya kwamba utaweza kusolve mambo yako yote peke yako. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawashauri. Sasa kama rais anawashauri, basi hata wewe lazima upate watumishi wa Mungu watakao kushauri katika mambo ya kiroho, mambo ya kimwili, mambo ya kibiashara, mambo ya ndoa na kadhalika. So changamoto ni kubwa, lakini mwisho wa siku wanadamu watachoka tu. Sehemu ambazo watakuwa wanakwenda maybe ambazo zinawachosha katika uongo, basi watakimbilia tu watu walio wa kweli, kwa sababu naamini ukweli una tabia moja, ukweli huwa unachelewa afu unauma. Una sifa hizi mbili, ukweli unachelewa afu unauma. Kwa hiyo utachelewa lakini utawafikia tu watu. So otherwise Mungu ni mwema, tunasonga mbele, tunapiga kazi na Mungu anaonekana, watu wanaelewa tunachokifundisha hivyo. Yeah.
Historia yako kidogo, historia fupi ya kuanza huduma, ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka ukajiona kwamba nina wito wa kufanya hiki unachokifanya saizi?
Story yangu ni ndefu, lakini kama ulivyosema kwa ufupi, na mimi nitarukaruka sehemu nyingi. Mimi ni mtu ambaye uokovu wangu namna nilivyopata ulikuwa kidogo tofauti, kwa sababu mimi I was a Muslim. So Kristo alinitokea nikiwa ndani ya hekalu la msikiti na kunipa jukumu la kuihubiri Injili kwa mataifa yote bila kashfa, kwa upendo na kwa amani kwa watu wote, kuponya watu na kadhalika. So ilikuwa ngumu kidogo kwangu mimi kwa wakati huo kuyaamini mambo kama haya, kwa sababu hiyo ukizaliwa kwenye Uislamu inakuwa ni ngumu sana kuamini dini nyingine. Naamini al-Islam dini al-haq. Mchezo umekwisha. Islam ndo dini ya haki na hakuna dini nyingine isipokuwa ni Uislamu. So nimezaliwa huko, nimekuwa huko, nimesoma dini ya Kiislamu. So sana lakini ila nimesoma kwa sababu hutaki kusema sana. Kwa sababu ukisema sana watakuja waliosoma sana, alafu itakuwa shida. Kwa hiyo nimesoma kwa kile Mwenyezi Mungu alichonijalia. So kwa upeo wangu nilionao isingekuwa rahisi mimi kutoka huko na kuja huku, lakini by the grace of God, kwa neema za Mwenyezi Mungu, basi Mungu akaamua kuniokoa kwa staili hiyo ya kunitokea, na kwa mara ya kwanza, ya pili, mpaka mara ya saba nakiri kwamba sasa naamini kwamba wewe ni mfuasi, mimi nimekubali kuwa mfuasi wako na kuaccept wito. Na kwenye kuaccept wito wako watu wengi ambao walikataa, yaani walikuwa wananiogopa wakihisi labda huyu mtu ametumwa kuja kutuchunguza au na nini, kwa ile background yangu ambayo nilikuwa nayo.
Lakini nashukuru Mungu nimepita kwenye mikono ya watumishi wengi sana, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja ambaye amekuwa mchango katika maisha ya Prophet IPM. Kila mmoja ambaye amefanyika kuwa baraka katika maisha yangu nawashukuru. Lakini kubwa zaidi bila kumsahau Bishop John Said Bagenyeka, ambaye yeye ndo alinilea. Nimekaa kwake, nimekula kwake, nimelala kwake, nimeoga kwake na kunifundisha vitu vingi sana katika maisha yangu mimi ya kimwili na ya kiroho. So baada ya hapo nikaanza kupambana kwenda chuo, soma Zambia chuo, kamaliza nikaenda Kenya, Canada. Nimesoma vyuo kama 7 hivi.
Ya dini hivyo.
Vyuo vya dini. Lengo ni na degree 7 pia. Mwaka huu na mwakani nitakuwa nafikisha 8. Lengo langu nataka nifikishe 10 tu. Lengo sio kuwa na degree hizo, lengo nataka, mimi napenda kushiba, napenda kujifunza zaidi. Sipendi kujifanya mjuaji wa kila kitu. Kwa sababu nimetoka kule nilikuwa sina knowledge ya huku. Sasa sikutaka kuanza huduma tu ghafla, ilibidi kwanza nikae chini niweze kujifunza, ili nikifika mbele za watu nikiongea basi niongee kitu ambacho kinaeleweka. So safari yangu ni ndefu sana, lakini kwa kifupi Mungu aliniokoa kwa staili hiyo, na sasa namtumikia Mungu na Mungu anaendelea kujitukuza. Ni baba ambaye najitambua kwa watoto wangu wa kimwili, lakini nina mke pia anaitwa Lilian ambaye ni mke wangu, tuna miaka 10 sasa. So Mungu ni mwema.
Nimekuuliza kidogo hivyo kwa sababu pia hiyo historia yako nishaisikia sehemu fulani. Watu wengi tunazaliwa tunajikuta ni Wakristo, tunazaliwa tunajikuta ni Waislamu kwa sababu ni dini pengine ambazo tunalisi kutoka kwa baba na mama. Unakuta memba wengi wa ukoo wameelekea sehemu fulani, kwa hiyo na wewe unakuwa huna chaguo, unakuwa huko. Naamini hata wewe kwako ndugu zako wengi wa familia walikuwa ni Waislamu. Changamoto ilikuwa ni vipi kukubaliana na wewe?
Yani changamoto ni kutengwa tu. Hapo hamna kingine. Unajua unazaliwa kwenye familia ambayo unajua kuna Waislamu wale ambao wapo tu. Yaani yeye hata mwezi wa Ramadhani afungi, tariku swala, amuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona bwana, hajui hata alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Yani suratul Fatiha tu yenyewe haijui. Hata kul huwallahu ahad Allahu samad, yani zile sura fupi fupi tu hazijui. Hata ukimwambia bwana hebu tuswali, unaswali vipi? Muislamu anakuwa kuswali swala ngapi kwa siku? Anza kwambia 7, hajui, unajua. Lakini mimi nimetokea kwenye familia ambayo watu wana uelewa mkubwa wa dini sana. Yaani watu wana uelewa mkubwa sana wa dini. Kwa hiyo hawawezi kuaccept. Na hata kama of course katika Uislamu wana misimamo yao, si unajua? Hata kama umetoka katika familia ambayo hawana misimamo ya dini, bado hawawezi kuaccept wewe uweze kuwa Mkristo. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana katika familia, japo huwa sipendi kulizungumzia swala la familia. You destroy them. Unajua wana maumivu na wewe, alafu then ukiendelea kulizungumza kama unakuwa unatonesha kidonda chao. Kwa hiyo hawakupenda, hawakufurahishwa, walilia, waliolia, waliumia, walioumia, walilaani, waliolaani, kwa sababu hakuna mtu anaweza kupenda kuona mtoto wao au ndugu yao amezaliwa kwenye Uislamu pamoja, alafu then inatokea mabadiliko ya move from one place to another. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwao kuiamini hivyo. Hata mimi pia ilikuwa ni ngumu kwangu pia kuamini kwamba hivi nimetoka kweli, nini kimesababisha na kadhalika. Lakini yote kwa yote, nawaambiaga watu Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye, anampotosha amtakaye. Japo mimi siamini kama nipo miongoni mwa watu waliopotoka. Naamini mimi Mwenyezi Mungu ana maamuzi sahihi na maisha yangu. Kuna sura moja inasema, aya moja inasema wala yakhafu uqbaha. Naipenda sana huo mstari. Mwenyezi Mungu anasema wala yeye hana majuto na maamuzi yake. Yani maamuzi ya Mwenyezi, yani Mungu hajawahi kuwa na majuto katika maamuzi yake. So you never know. Na Mwenyezi Mungu atanihurumia. Ndugu zangu waniombee dua tu kwa wingi sana. Hivyo kwa sababu yako maneno mengi, kila mmoja anazungumza njaa na nini. Sasa mimi sina njaa. Sina njaa. I have everything. Sina njaa.
Maisha ya huduma, muda mwingi unakuwa kuna kutoa huduma. Wachungaji nyinyi maprofet, manabii, mara nyingi sana mnakuwa mko karibu na waumini. Watu wengine wanatamani kushawishika kufahamu mtoa huduma, mtumishi anafanya kazi zake za kujiingizia kipato muda gani? Muda wote yuko na waumini, muda wote yuko kutoa huduma. Familia yake inaelea vipi? Wewe kwako shughuli ambayo unaifanya tofauti na kutoa huduma ni ipi?
Okay. Nijizungumzie tu mimi binafsi kwamba kila mtumishi kuna namna alivyoitwa. Sisi huduma yetu ya Embassy of God for All Nation ambayo mimi ndio senior prophet na mke wangu Prophetess Lilian tunafanya kwa pamoja. Sisi tuna ibada hizi mbili. Tuna ibada Ijumaa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Alafu tuna ibada Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7. So tuna ibada mbili tu katikati ya wiki. Na Jumamosi ndo siku ya mimi naona watu private ofisini. Kwa hiyo kuna muda wa kutosha hapo. Mke wangu anafanya shughuli nyingi tu, ana matigo pesa sehemu mbalimbali. Ana kampuni yake ya Live in Fashion World na inafanya the best kabisa. Anashona magauni na nini. Tunalima makanye ama unaenda Moshi, heka zaidi ya 160. Tuna mambo mengi, hatuwezi kuweka yote kwenye social media, lakini tunafanya vitu vingi kwa sababu mimi siamini kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kufanya shughuli nyingine. Kuna issue ya kuuza chura, biashara nzuri kabisa. Unapeleka zako China huko. Kuna shughuli ya kuuza ng'ombe Komoro. Ziko tenda nyingi sana ambazo unaweza ukafanya nje na huduma. Lakini pia kuna issue ya kuuza spare za Range Rover, spare original. Fungua zako duka unauza, na ukiwauzia watu 10 wakaona uaminifu wako, wengine wanakuja. So viko vitu vingi vya kufanya nje na huduma ambavyo unaweza ukafanya. Mtume Paulo anasema nalihubiri Injili na fedha zangu mwenyewe. Kuna raha yake pia kwamba hii gari nimenunua mwenyewe, sijanunuliwa na washirika. Na mimi IPM sijanunuliwa gari na mshirika. Ila nikipata nafasi akininunulia sana ndapokea, ila sijanunuliwa gari. Hakuna gari ambayo nimeshawahi kupewa mimi magari zaidi ya yanaweza kafika hata 12. Yaani muumini anakuja kabisa na gari, anakuja na kadi. Namwambia yes, shai kupewa Land Cruiser shangingi. Kama ile alikuwa anaendesha Nyerere ile. Alikuja mama mmoja, siwezi kumtaja, ni kiongozi wa serikali. Akaniambia mwanangu hivi hivi, akanipa kabisa na kadi.
Ya kwako hiyo.
Nikamwambia no. Alivyoona nimemkatalia, akaileta gari kanisani na kadi akaiweka ndani ya gari, funguo akampa mlinzi. Bado mimi nikaichukua ile gari nikairudisha nyumbani kwake. Kwa sababu zangu binafsi. Kuna raha kutumia kitu chako bro. Haya mambo unapita na gari ya mtu asema yule bila yule bila mimi, hivyo vitu huwa sivipendi. Kwa wanaonifahamu mimi, watoto wangu wa kiroho wanafahamu baba huwa anunuliwi gari. Wananifuatilia sasa hivi. Walio karibu na mimi wanafahamu mimi sinunuliwi. Kwa nini? Kwa sababu ukianza kufanya vitu vyako nje na huduma, wewe ndo unatakiwa sasa uipushi huduma. So unasubiri unataka kufanya mkutano, unaanza kulialia. Mvua ikinyesha washirika wajaja kanisani, unaanza kutetemeka, itakuwaje? Maisha mimi na nitumie nafasi pia kuwashauri watumishi wenzangu, fanye miradi. Sio dhambi kufanya. Ibrahimu alikuwa anafanya biashara. Baba yetu wa imani. Sasa mimi namzidi nini imani Ibrahim? Namzidi nini utakatifu Ibrahim? Hivyo. Yeah.
Kuna baadhi ya waumini unafanya mambo mengi, lakini kuna huduma yako pia iko mitandaoni, watu wanakuona mitandaoni, clip zako zinakuwa nyingi sana huko mitandaoni. Lakini kuna watu wengine pia huwa wanatokwa sana mapovu ama wanakasirika kuna baba mtumishi wa Mungu prophet uko na gari, maisha yako yanaenda vizuri. Huwa wanalalamika sana kuona watumishi wa Mungu maisha yao yako vizuri, wanasema hizi ni sadaka zetu, mbona tukija sisi kanisani mnatuombea tupate gari, mnatuombea tuwe na fedha, lakini nyinyi mnachukua hivi vya madhabahuni, kwa nini nyinyi sisiwaombee? Hii kuna namna wote inakukwaza.
Ni kwazi kwa sababu nawafahamu wanadamu. Unajua huwezi kuyaishi, huwezi kusema unayajua maisha kama hujayaishi maisha. Vunja bei ni pasta. Amefanikiwa hajafanikiwa?
Kafanikiwa.
Watu wamtukani?
Maneno kila siku.
Wewe fanikiwa tu bro.
Yaani sio mpaka uwe mchungaji, sio mpaka uwe pastor, sio prophet, no. Wewe fanikiwa tu. Yaani hata wewe unanioje sasa hivi? Wewe fanikiwa tu. Ukishafanikiwa tu ndio utaelewa nini maana mafanikio. Mo Dewji ni pastor, ni prophet.
Hapana. Hapana, fanya biashara.
Kuna message pale za matusi au mtukani?
Watu wanazungumza mengi sana.
So wewe fanikiwa tu. Kwa hiyo ni hao wanaosema ni sadaka zetu, mimi hata sijawahi kuona kanisani. Yaani hao wanaozungumza kwenye comment sadaka zetu hizo, mimi sijawahi kuona sura zao kanisani. Lakini pia sio dhambi mchungaji kufanikiwa. Mimi natakiwa niendeshe gari nzuri. Mimi natakiwa nilale sehemu nzuri. Sinamtumikia Mungu, kwani namtumikia shetani? Mbona shetani anawapa watu wake vitu? Kwa nini Mungu asitupe sisi vitu vizuri? Sio dhambi mimi muumini, mimi bro nakubalika na watu mbalimbali duniani. Mwezi uliopita kuna jamaa alinipigia simu yuko Dodoma. Aka habari yako? Salama. Salamu alaykum, akanisalimia Kiislamu, kaambia wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. IPM ambia ndio, nimesikia sauti yako. Bwana, nimetuma muamala hapo. Nikaangalia kwenye simu, nikaona 1,300,000. Nikaambia ya nini? Akaniambia mimi ni Muislamu lakini nakukubali tu. Tumia hiyo fedha, yani naomba tu uitumie. Mimi naamini ukiitumia tu hiyo yani mimi sitaki maombi, sitaki sijui ufanye chochote kwangu, sitaki chochote. Nimekutumia tu moyo wangu tu na amani na wewe basi. Watumishi wa Mungu sisi tunapendwa. Yaani tuna neema yetu. Unaweza ukamwombea mtu akakuletea milioni 100, vitu vya kawaida kabisa. Mtu anaweza akaja ana kampuni yake ilikuwa inayumba inayumba inayumba. Unamwombea mtu kampuni na inakubalika, au kuna tenda alikuwa anaitaka serikalini inagoma, labda kuna viongozi wanamwekea ugumu nini. Unamwombea tu siku tatu tu dili na tiki. Imetiki dili, unaona bwana, inakuja pale, unaona tunazungumza hapa, hii hapa 380,000 imeingia. Yaani wanasema limatakuluna mala, usizungumze kitu ambacho huwezi kutekeleza. Sema hiyo na hapa.
Tigo pesa hiyo.
Tigo Pesa hiyo hapo. Yaani bora hata mtu sisi katuma tu, sijamwambia, sijamtisha wala ni mtu katuma tu.
Hapo mtu amekutumia tu. Okay.
Kwa hiyo sisi watumishi tunapofanya kazi ya Mungu, tukale wapi sasa? Tunataka tuuze madawa ya kulevya au tuwe majambazi? Hapana, na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anasema mtakula madhabahuni. Ndio kazi yetu. Yaani kama jinsi ambavyo wewe ni mwandishi wa habari utalia katika uandishi huu wa habari. Yaani unataka wewe mwandishi wa habari ulie madhabahuni na kufukuza.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo roho tu za chuki, wengine si unajua wanakuwa wametumwa, kamshambulieni. Kwa sababu sisi watumishi tuna vita. Kwa hiyo mtu anayeandika wanakula sadaka zetu na nini, ni mtu asiye nacho huwa anatafuta neno la kujifariji kwa mwenzie asiye nacho, kumshambulia aliye nacho. Umeelewa kauli? Narudia. Mtu asiye nacho huwa anatafuta mwenzie wa kujifariji asiye nacho kwa kumshambulia aliye nacho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kuwa na magari, yani kuwa na magari mazuri, kuwa na nyumba nzuri. Kwanza wewe kama muumini unatakiwa ufurahie kwamba yes, huyu mtu ana maisha mazuri, anapakulala pazuri, atapata muda mzuri wa kuniombea. Ulikuwa ni mchungaji na maisha magumu, kutembea. Sasa inakuwaje? Mimi nahudumia watu na program ya kuhudumia watu hospitalini, watu wa kansa, wazee, na hospitali kama 7 nazunguka kuhudumia wagonjwa wale ambao wako serious, hawana uwezo wa kuja kanisani. Nimeenda Tanga nikumfuata mgonjwa, nimewasha benzi yangu, hajatoa hata 100. Sasa watu kama wanaotuma hela ndio tunatumia, tunaweka mafuta, sio magari ya urembo tu yamekaa, yanafanya kazi, na kazi yenyewe ni kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu ni mazuri ndo sasa roho zinawauma. Wao atakuwa IPM atokee hapo na Cresta imechoka kwa ya ndo anaona mtumishi wa Mungu. Hamna vitu kama hivyo. Mungu ni Mungu tajiri na sisi ni watumishi wake, lazima tuwe mfano wa baraka katika maisha yetu. Yeah.
Kuna moja ya clip niliona inazunguka sana huko, watu wengi wanaiweka sana kwenye status, wanaitumia kama inspiration. Ulikuwa unaongea kwamba kama utapeli ni rahisi, hebu kuwa na wewe tapeli. Hebu ni kitu gani ambacho kilikupelekea uongee vile?
Ndo kama haya maswali unayoniuliza kwamba hao wanapiga tu, wanatapeli watu. Jamani, kanisa sio kitu chepesi. Huduma yangu mimi imesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ana kauli yake, anasema ulipo tupo. Ulipo tupo. Yaani maana yake wewe huwezi ukafanya kitu serikali isijue. Yaani wewe usitaki kunijua sana mimi zaidi ya serikali. Yaani serikali mimi ndio inanijua sana. Kwa ukiona iko kimya, hakuna kitu nakosea. Na siku IPM akikosea, serikali itaniambia. Si unapigiwa tu simu. Oya, mbona tukuelewi? Makubaliano yetu ya Wizara ya Mambo ya Ndani uliotuletea maombi yako na hayo unayoyafanya, mbona ni vitu viwili tofauti? Mbona unawalisha watu sabuni wanakula wanakufa? Tulikubaliana uwalishe watu sabuni? Kwa sababu ninachokihubiri ndio nilichokiandika kwenye nini? Katiba yangu. Katiba ya Embassy of God for All Nations. Na katika ile katiba lazima niilinde mimi katiba. Hiyo sio katiba ya nchi, hiyo ni katiba tulioiandaa sisi wenyewe chini ya viongozi wa Embassy of God for All Nations. Sasa lazima tuilinde yale tuliyoandika mle, tutakayokwenda kuyafanya kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walioko nje, tuyaishi yale tuliyoyaandika. Tukienda kinyume, basi serikali itachukua hatua, itatushughulikia. Huoni kuna makanisa yanafungwa brother? Huoni kuna watumishi wanastopishwa hamna kuhubiri? Huoni kuna watu wananyang'anywa vibali kwa sababu wamekwenda kinyume na matakwa ya nchi, wamekwenda kinyume na matakwa ya makubaliano yale ambayo waliyaingia kati yao na serikali. Kwa hiyo nikasema kwamba kama kutapeli ni rahisi, na wewe katapeli. Kwa sababu leo hii mtu akifanikiwa tu tayari hakuna comments za kuja pale congratulations, hakuna. Yani Afrika tunauana wenyewe. Ndio maana adui wa Afrika ni Afrika, sio mzungu. Tunang'ang'ania vitu vya kijinga tu, afu vitu sensitive tunaviacha. Nilipozungumza kwamba kama kutapeli ni rahisi, katapeli na wewe. Maana yake nini? Maana yake serikali iko macho. So ukitapeli, matapeli kwani wako wapi? Lazima ushikwe. Sasa utasajili kanisa brother, usalama wa taifa wajaja kuchunguza. Wengine ninao pale waumini wangu, wengine viongozi wangu. Na viongozi pale wakubwa tu wapo kimya, huwezi kuwajua, si mkono wa kushoto. Wametulia kimya. So hata kama mimi ni baba yao wa kiroho nikizingua watapeleka ripoti, kwa sababu hiyo ndo kazi ya usalama wa taifa. Ya kwanza ni kukusanya ana madawa ya kulevya au ana wazungu wako nje ya nchi wanashirikiana kuhadaa nchi, taifa. Hatokubali, hata kama mimi ni mtoto wangu wa kiroho, hatokubali kuwa upande wangu wakati mimi niko kinyume na nchi. Sasa kama serikali imetupa vibali vya kufanya huduma, sisi wengine tunafanya huduma kwa kulinda sheria na makubaliano tuliopewa, kulinda sheria za nchi, lakini pia kulinda yale ambayo tuliandika katika katiba zetu pindi tunapoomba vibali vya kufanya hizo huduma. Kwa hiyo niliongea of course kwa uchungu, kwa sababu watu wanaongea sana, najua zile, lakini pia nilikuwa nawapa moyo wale ambao pia wanafanikiwa. Wewe sasa hivi bro, ukinunua tu crown mpya tayari mtaani wataanza, huyu dogo hatumuelewi. Yaani lazima, hii dunia si vita. Wewe unawindwa na kila mtu, hakuna mtu mwenye furaha kukuona wewe unanyanyuka, hayupo. Angalia Samia anavyotukanwa, si rais yule. Mimi natukanwa zaidi yake bro. Anatukanwa wal mashariki wal magharib, kila mtu anamng'ata. Kwa nini? Kawa tu rais pale. Akitoka pale kutokuwa rais, hutoona hayo matusi. Nini maana yake? Watu wataki wewe ukae juu. Kikaa tu juu, watu watakulamba wanavyoweza. Lengo wa kushusha. Sasa ana kauli yake mwenye Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huwa anasema annasu shahidillah, annasi shahidillah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. So IPM kama anafanya vizuri katika jamii, jamii lazima itashare video zangu, si ndio? Unawezaje ukashare kitu ambacho ukipendi? Ukiona mtu anashare video yangu ameposti na nini, so ni kitu ambacho anaona kinafaa katika jamii, hata kama sio dini yake. Yeah.